Kuhama kuna namna nyingi, mimi nitazitaja mbili tu kwa leo kutokana na muda tuliokuwa nao. Kuna kuhama mtu kutoka eneo kwenda eneo lingine, huko ni kuhama. Lakini kuna kuhama muda kwenda katika muda mwingine, hilo pia ni moja katika maeneo ya kuhama. Kuhama zama, kutoka muda uliopita tukaenda muda tuliokuwa nao kuelekea muda ujao, hiyo ni moja katika naui au namna za kuhama. Lakini kuna kuhama kutoka eneo kwenda eneo lingine. Tulikuwa tunaishi Magomeni, lakini sasa tunaishi Kingugi Mbagala, tumehamia huko kutokana na hali tofauti. Na wanachuoni wakilitizama jambo hili, wanalitizama sababu zinazomfanya mtu kuhama kutoka eneo kwenda eneo lingine. Kuna kuhama kutoka katika miji ya ukafiri. Uislamu unakutaka uhame kutoka katika mji ambao kwamba hapo wewe huwezi kuitekeleza dini yako, umezungukwa na ukafiri na vizingiti ambavyo kwamba huwezi ukaviruka na ukaiabudu vizuri, basi hama uende sehemu nyingine. Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, Mungu anasema katika Qur'an. Usikae unalalamika, mimi nakaa huku hakuna misikiti, hakuna nini. Mwenyezi Mungu anakuuliza, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu ni finyu? Ardhi ya Mungu haikuwa ni pana ukahama kuelekea sehemu ambapo iko misikiti? Ipo ruksa hiyo, Uislamu unakutaka. Na kama alivyohama Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, wanasema hijra kama hii, wa mwanzo kuhama ni Mtume Ibrahim alayhi salam, alivyotoka katika miji ya Kufa na kuelekea maeneo ya Sham, kama Qur'ani inavyosema, faamana bihi Lutun wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim, Suratul Ankabuti aya namba 24. Huyu ndio mtu wa kwanza Sayyidina Ibrahim, pamoja na utume wake alitoka katika miji ya Kufa na akaenda maeneo ya Sham, ndio mtu wa kwanza. Zikafuatia hijra baada ya hijra mpaka ilipokuja hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya kupata nguvu zaidi. Hii ni namna ya kuhama moja au sababu za kuhama. Lakini kuna sababu nyingine ya kuhama, unakimbia eneo kwa ajili ya biashara. Mimi biashara yangu nauza viatu, lakini huku nilipokuwa jamii ya huku haivai viatu, basi niende katika eneo ambalo kwamba nikiuza viatu vitanunuliwa kwa sababu wakazi wa huko wanavaa. Huu uhamaji wa kibiashara. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Unatoka hapa unakwenda Dubai, kutoka Dubai unarudi hapa, kama unavyoona wenzetu. Ukija humu Dar es Salaam mpaka Iringa, Mbeya, Tanga, kuna Wachina kibao wamekuja kwa ajili ya hijra kama hii. Na vile vile ukienda Ujerumani utakuta Watanzania, ukienda Canada utakuta Watanzania, ukienda Kenya. Ni hijra ambazo kisheria zinaruhusu. Lakini hijra nyingine ni hii anayosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim, lakini pia Imam Bukhari ameipokea katika kipande cha mwisho pale alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo tusikilizane sana. Siku moja aliwauliza maswahaba, ala ukhbirukum bil mu'min, walipokuwa wana haja ya kumjua muumini wa kweli ni nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nikuelezeni leo ili mpate kumjua muumini wa kweli. Jisikilize hapo umo. Akasema, almu'minu man aminahu nnasi ala anfusihim wa amwalihim, muumini wa kweli ni yule mtu ambaye kwamba watu wanamwamini kutokana na nafsi zao na mali zao, wana imani naye juu ya nafsi zao na wana imani naye juu ya mali zao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ni jambo ambalo kwamba limekuwa zito sana hivi sasa, watu kuaminiana juu ya vitu viwili hivi sio mchezo. Mtu kumwamini ukampa nafsi yako ni balaa kubwa, hujui atakupeleka wapi.
Lakini pia mtu kumwamini kwa ajili ya chako, mali yako na riziki zako pia ni taabu kubwa. Mwenyezi Mungu atuweke katika daraja ya imani ya kweli, watu wapate kutuamini kutokana na nafsi zao, lakini pia watuamini kwa mali zao. Na akauliza akasema tena, walmuslimu, na muislamu ni nani? Anasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Sikiliza na hapo, Muislamu kama mshamjua muumini, sasa inabaki mumjue Muislamu. Muislamu ni nani? Ni yule ambaye kwamba watu wanasalimika kutokana na ulimi au mdomo wake na mkono wake. Ulimi wake hauwaudhuru watu, ulimi wake hauwakati watu, ulimi wake hauwafarakanishi watu, ulimi wake hauwachonganishi watu, bali ulimi wake unawaunganisha na kufanya mambo kama yale ya kutokana na faida ya ulimi wake. Lakini pia Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba watu wamesalimika na mkono wake. Leo pia jambo hili limekuwa la hatari au halipo tena. Hakuna kitu kinachotisha sasa hivi kama ndimi zetu. Unaogopa kuongea na mtu, unaogopa kumsikiliza mtu. Hata chombo kama hichi nilichokishika kinachoitwa kipaza sauti ni hatari kumkabidhi mtu na ukampa masikio yake kama hivi, kwa sababu hujui akiufungua ulimi wake na mdomo wake atakwambia nini ukitoka pale ukafanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu wa kweli hata ukimpa mikrofoni 100 havurugi watu, kwa sababu ulimi wake anauchunga na watu hawafarakaniki kutokana na ulimi wake. Lakini pia Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba mkono wake haudhuru watu, bali mkono wake unanufaisha watu siku zote. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye mikono mitukufu, mikono ambayo kwamba imefanya kazi ya kujenga jamii kutokana na kazi na chumo lake, mikono ambayo inaelekeza kule ambapo anataka watu waelekee. Kisha akaja katika mada yetu, walmuhajiru, na mwenye kuhama ni nani? Mwenye kuhama ni huyu aliohama kutoka mji kwenda mji mwingine kama tulivyotaja. Je, muhajiru ni huyu aliohama kutoka biashara kwenda katika biashara nyingine? Au muhajiru mwenye kuhama ni huyu mwenye kuhama zama kwenda zama zingine? Zamani alikuwa mdogo, sasa ni kijana, au sasa ni mzee? Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, walmuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, muhajiru wa kweli mwenye kuhama kisawasawa, anayezingatiwa, wala sio yule aliyotoka Maka kwenda Madina, wala aliyotoka Palestina akaenda Sham, bali muhajiru ni yule ambaye alikuwa zamani ana madhambi na makosa na sasa ameyahama, anafanya mambo mema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.